Shalom, shalom watu wa Mungu, tunambariki Mungu katika siku ya leo ambapo Bwana ametuneemisha tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Mchungaji Depapa akizungumza asubuhi ya leo na kukuongoza katika neno fupi tu ambalo litakufanya uweze kusimamia maombi yako katika siku yote ya leo. Tunambariki Mungu kwa neno ambalo tumezungumza Jumapili. Ilikuwa ni neno la kuingia katika season mpya. Tumesikia maneno mengi sana, lakini tunaendelea na hilo neno. Kuna ma sous-point ambao tutaendelea tukizungumza katika wiki hii, ambalo tutasimamia katika maombi ili liweze kutusaidia tuweze kujua jinsi ya kujishika katika season mpya ama jinsi ya kuingia katika season mpya, inatubidi tufanye nini. Asubuhi ya leo tuingie katika kitabu cha Mwanzo, Genèse 31, chapitre 31, verset 3 inasema, Mwanzo sura yake ya 31 mstari wake ya 3 inasema, Bwana akamwambia Yakobo, rudi mpaka nchi ya baba yako na jamaa zako, nami nitakuwa pamoja na wewe. Nami nitakuwa pamoja na wewe. Ni kitu gani ambacho nataka kuzungumza siku ya leo? Yakobo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwa Laban, na huyu Laban alikuwa na ukaribu pamoja na Yakobo na alikuwa akimprofite sana Yakobo. Angalia hata wakati Yakobo alikuwa anataka kuoa, unajua kwamba mke wake wa kwanza amemkoroga, ilibidi amtumikie tena miaka 7 ingine juu aweze kupewa mke wake ambaye alikuwa alimpenda. Na isitoshe tu hivyo, Yakobo alitumikia sana Laban. Na ukisoma Biblia vizuri inaonyesha ya kwamba Laban alikuwa anaprofite sana kupitia Yakobo. Yakobo alikuwa kama vile chombo cha baraka cha kumzalishia Laban baraka, na ndio maana Laban alikuwa anapenda sana kumwacha nani? Kumwacha Yakobo. Lakini siku moja Yakobo akaona ya kwamba ninamtumikia huyu mtu sana, ninamzalishia vitu vingi sana, ikiwa mazao ya ng'ombe, ikiwa sijui vifugo vya ng'ombe ndiyo, ikiwa mazao ya chakula, mashamba na menginevyo. Huyu mtu anafaidika kwa ajili yangu mimi, lakini harekonetre ya kwamba kama anabarikiwa ni kwa sababu mimi niko hapa. Kwa sababu gani Laban alibarikiwa kupitia Yakobo? Kwa sababu Yakobo alikuwa na baraka, alikuwa na kile ambacho Mungu alikuwa alinena naye na alikuwa anatumika. Lakini siku moja Yakobo akasema, imefikia mwisho kabisa. Hivi ninaamua, ninataka kuingia katika season ingine. Inabidi nibadilishe hii season, inabidi nitoke katika haya mateso, inabidi nitoke katika hii hali. Ninatumika, wengine ndio wanafaidika. Ninatumika, wengine ndio wanaendelea mbele. Ninatumika, wengine ndio wanatajirika, lakini mimi niko pale pale. Ikabidi siku moja Yakobo achukue hatua ya kusema ya kwamba anaachana na hiyo hali. Na alipoachana na hiyo hali, Biblia inasema ya kwamba alimtazama vibaya. Laban alimtazama vibaya nani? Yakobo, kwa sababu aliona ya kwamba mtu mwenye alikuwa na profiteko baraka anataka toka. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka kuingia katika season mpya, inabidi utengane na vile vitu vyote ambavyo vinakufanya wewe uwe esclave, uwe mtumwa, uwe mtumwa. Hauwezi kuingia katika season mpya ukiwa mtumwa wa watu fulani, ukiwa mtumwa wa dhambi fulani, ukiwa mtumwa wa hali fulani. Inabidi ukamate decision kama vile Yakobo alivyokamata decision, akasema ninaachana na haya maisha, ninaachana na haya maisha. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, mahali ulipo ukamate decision ili uweze kuingia katika season mpya. Kuna vitu ambavyo unapasha kuachana navyo, kuna vitu ambavyo unapasha kutengana navyo. Kumbuka neno linatuambia kwamba wote waliokuwa katika Kristo Yesu wamekuwa viumbe vipya. Na kama wewe umeingia katika season ya Kristo Yesu, ya kale achana nayo, maisha ya kale achana nayo ili uweze kubadilika. Tabia za kale achana nazo ili uweze kuingia katika season mpya, uweze kuingia katika nyakati mpya. Hauwezi kuingia season mpya bado ungaliki na zile tabia za zamani. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, unaweza kuwa unafanya vitu lakini unaona wengine ndio wako wanaendelea mbele, wewe uendelee mbele.
Kwa hiyo kamata decision siku ya leo, kamata decision siku ya leo, umwambie Mungu, uniwezeshe haya mambo ambayo yanayonifanya ili nisiingie katika saison mpya, yaondoke juu ya maisha yangu. Kama ni tabia fulani, mwambie Mungu, niwezeshe hii tabia niitoke, niiache, ili niweze kuingia katika saison mpya, ili niweze kuingia katika hali mpya. Labda ni tabia fulani fulani, unajua peke yako, unajijua wewe mwenyewe, hiyo tabia ndio inakufanya usiweze kuendelea mbele. Tazama Yakobo. Yakobo alitengana kabisa, akaachana na Laban, kwa sababu Yakobo alijua ya kwamba Mungu alishamwambia, rudi katika nchi ya baba yako na mama yako, nami nitakuwa pamoja na wewe. Na wewe ukitengana na miungu ya Laban, ukitengana na una vitu vya Laban, usiogope. Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuita atakuingiza katika saison mpya, atakuingiza katika baraka zako, atakuingiza katika uwepo wako, atakuingiza nafasi ya stabilite. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope kuachana na Laban, usiogope kuachana na Laban. Achana na Laban, achana naye, tengana naye uweze kuendelea mbele. Kwa hiyo Mungu akubariki asubuhi ya leo na siku ya leo. Tengana na kila kitu ambacho kinaweza kukufanya usiingie katika saison mpya. Je, ni kiburi yako? Ni kadharau yako? Ni nini? Ni uongo? Ni tabia gani ambayo inayokufanya usiweze kufikia katika kitu fulani, katika level fulani? Hiyo tabia achana nayo na utaona mkono wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana siku ya leo. Bwana kuwezeshe uweze kuingia katika saison mpya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikuwezeshe siku ya leo, ikuwezeshe mchana wa leo, ikuwezeshe asubuhi ya leo, utambue ni kitu gani ambacho kinachokufanya usiingie mahali ambapo Bwana alipokuandalia. Ubarikiwe sana. Shalom.
We go from glory to glory. That is the lot of the believer. From glory to glory, we shine. From glory to glory, we prosper. From